Bwana, karibu sana mtazamaji wa MTV Tanzania, karibu tuweze kuzitizama habari mbalimbali ambazo tunakuwa tumezipata hapa kwenye meza yetu ya habari ya MTV Tanzania. Basi endelea kuungana na sisi kwa kubonyeza button ya subscribe ili kusudi uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zetu zote kila mara tunapokuwa tunazipandisha kutoka hapa MTV. Yes, bila shida na bila shaka, yes, utakuwa unazipata kwa urahisi na uhakika zaidi kutokea hapa. Bwana, ninayo taarifa njema pia kutoka Mashishi Technology, wafungaji wa vifaa vya mifumo ya kiulinzi kama CCTV camera, wanakutangazia na kukuletea ofa kwenye kipindi hiki cha sikukuu za Christmas na mwaka mpya, ofa ya ufungaji wa vifaa hivyo sehemu mbalimbali, majumbani, maofisini, sehemu za biashara na sehemu zingine zozote ambazo utazihitaji kufungiwa kama kudumisha ama kuimarisha ulinzi na usalama wa eneo lako. Kwa hivyo wanakuletea ofa hii kupitia msimu huu wa sikukuu. Naam. Kupitia msimu huu wa sikukuu za Christmas na mwaka mpya, yes, wanakuletea ofa. Unaweza ukawacheki kupitia namba zao za simu ambazo ziko chini hapa, zinapita kwenye tangazo lao, na kisha utaweza kuwapa maelekezo yako ni kipi ambacho unakihitaji kutoka kwao. Yes, moja kwa moja twende tukatizame masuala mbalimbali ya kimichezo. Swala lililopo hivi sasa ni swala la uamuzi, swala ambalo limekuwa ni sugu haswa kwenye mpira wa Tanzania. Mchambuzi wa soka Jemedari Saidi ameweza kuandika na kulizungumzia swala hili la double standards kwenye maamuzi mbalimbali ndani ya uwanja. Anasema kwenye mechi ya Yanga dhidi ya Azam FC Oktoba 23, mwamuzi msaidizi namba 2 Kasim Mpanga alionyima Azam FC nafasi hii ya bao. Angalia video hapa, ameposti video hiyo kama unaweza ukatizama, lakini akasema alihukumu kwamba Dube ameotea, lakini haikuwa hivyo. Dube kwa namna ya nafasi ilivyokuwa, Dube angeweza kufunga hapa. Anasema kwenye mechi hiyo hiyo mwamuzi msaidizi namba 1 Janet Balama aliruhusu bao la offside la Gibril Sillah. Kwa kosa hilo Balama akafungiwa miezi 3. Hii ni double standard. Anasema kosa la kuruhusu bao lisilo halali ni sawa tu na kosa la kukataa bao halali. Anasema hawa waamuzi wasaidizi wakitakiwa wote waadhibiwe. Hii inatoa picha mbaya sana kwa mamlaka za mpira. Ukirejea matukio mengi ya miaka yote kwamba Azam FC kuwa waathirika wakubwa makosa ya waamuzi, unaweza kupata hisia kwamba mamlaka zinahusika. Katika mechi moja mwamuzi aliyeipa faida Azam FC kufungiwa, aliyeigharimu Azam FC hajafungiwa. Maana yake kuigharimu Azam FC ni sawa tu, lakini sio kuipa faida, na kuipa faida Yanga ni sawa, lakini sio kuigharimu. Yes. Hilo ni andiko la Jemedari Saidi bin Kazmari, the voice of the voiceless, ameweza kuandika kupitia ukurasa wake. Comment ni nyingi. Huyu anasema kwa hiyo unataka kusema nini? Kwa Ulale anasema kipindi chako cha kutafuta followers sasa. Jemedari akamjibu akasema sasa wewe unamfollow Limbukeni na Limbukeni hajakufollow wala hakujui. Limbukeni nani sasa? Asema sasa mbona hujasema na lile goli la kwanza walilepewa la offside? Anasema we ni anasema kumbe wewe kweli mzee huna akili, acha mapenzi ya timu kwenye kazi. Akasema wanayanga hawa si ndio walikuwa wanaibua mambo ya Faisal Yanga ikiwa kwenye maandalizi ya mechi, na wameanza kufukua makaburi na kujipostisha, ila Yanga ikishinda watatoa pongezi. Anasema mbona usemi goli la kwanza la kusawazisha la Sillah kuwa kulikuwa na offside, wewe unaangalia hilo. Tunasema baba yangu mdogo Jemedari, mimi mwanao anasema hivi, hakuna kukupiga ngwala wala kukupiga kipepsi, wewe kanyaga twende, tumechelewa sana baba. Huyu anasema wewe jamaa unatumia sana offside kabisa. Mzee wa Kimongori anasema Yanga ni kubwa kuliko waamuzi. Anasema umefikia wapi ndugu, mechi na miezi 3 nyuma, yani sijui umeanza kuzeeka ama sielewi. Anasema sasa ndio unasema leo, kwa nini usiseme mapema? Anasema hizi ni comment. Bwana, hata pia unaweza kushusha comment yako hapa chini ya hii video ili kusudi tuweze kwenda sawa kwa kila ambacho kinaendelea hapa. Itakuwa ni poa zaidi. Au sio bana? Hii ni MTV Tanzania, sehemu pekee ambapo utaweza kupata habari mbalimbali za kimichezo ambazo tunakuwa tunazisogeza kwako kila wakati. Endelea kubaki na sisi.
kwa taarifa nyingi zaidi na zaidi.